Chini ya saa 24, watu 1434 walipimwa virusi vya korona. Kutoka kwa idadi hiyo kote nchini, watu 15 hii leo wameongezeka na kufikisha idadi ya maambukizi humu nchini kufikia watu 411. Kwenye idadi hiyo, watu 11 walitoka kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, watu 6 hii leo waliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona na kufikisha idadi ya watu waliopona kote nchini kufikia watu 150. Serikali imesikitika kutangaza vifo vya watu wengine 4 hii leo waliofariki kutokana na virusi vya korona na kufikisha idadi ya wafu kufikia watu 21. Katika jiji la Nairobi, mtaa wa Kawangware umeathirika zaidi kwa idadi ya watu 13 hivi sasa, huku mtaa wa Eastleigh ukifuata kwa idadi ya watu 11, South C nayo ikirekodi visa 7 na mitaa ya Pipeline, Dandora na Kibera ikiwekwa kwenye ramani kwani ina dalili ya maambukizi zaidi. Jijini Mombasa, eneo la Mvita, haswa mitaa ya Mji wa Kale, Bondeni, Mlango wa Papa kumeongoza kote nchini kwa visa 36, Bamburi ikigonga idadi ya watu 11 na Likoni watu 8. Mombasa kwa hivi sasa inazidi kurekodi visa vingi zaidi kila siku. Kwenye visa hivyo vya kutoka mtaa wa Kawangware, imebainika kwamba mtu mmoja aliweza kuambukiza watu 7, na kutoka kwa watu hao 7, mtu mmoja aliweza kuwaambukiza watu wengine 5, hii ikizidisha ongezeko la maambukizi. Kando na hayo, kufuatia tetesi kwamba huenda wagonjwa kwenye wadi zinazowashughulikia wagonjwa wa COVID-19 zinaendeshwa kwa mazingira duni, kamati ya bunge kuhusu afya ilizuru wadi hizo katika hospitali za Kenyatta na Mbagathi kutathmini hali ilivyo. Kauli yao.
Kule ndani vile watu wamekaa, nimezungumza na wagonjwa wakasema wako pahali pazuri, ni kusafi. Ile changamoto tu ni wale ambao wako na watoto, kwa hivyo lazima wale, na ningeomba kampuni ambazo ziko na diapers, kwa sababu kuna mama wengine ambao wako na watoto wangeleta diapers ili tusaidie, na pia tumekubaliana na CEO wataleta diapers za watoto wachanga ambao wako hapa, na pia unajua wamama pia tunahitaji sanitary towels. Kwa hivyo hayo tu ni maneno ambayo yataangaliwa kidogo, ili wamama ambao wako na watoto hapa waridhike na wasikie wako sawa.
You have noted other facilities are testing with 10,000, others 15,000, but for the moment, the ones we are testing here, it's free.
Naye Rais Uhuru Kenyatta akizungumza kutoka ikulu ya Nairobi amewakashifu wote wanaoeneza taarifa kuhusu madai ya kufujwa pesa za kukabili maradhi ya korona, akisema wanahujumu juhudi za kukomesha korona.
Unasikia huko mwingine akisema oh, pesa ya corona haitumiwi vizuri, ingetakiwa itumiwe namna hii. Jameni, tusicheze na maisha ya Wakenya. Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight. Kila shilingi, kila dururu ambayo imetumika, Wakenya waweze kujua hii pesa ilitumika kwa njia gani na kusaidia nani. We shall make it public. Hakuna kitu ambayo itafichwa.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe na akijitetea kwamba hajahusika kwa vyovyote kwenye utumizi mbaya wa afisi na kutumia pesa za serikali kujinufaisha. Kwa jumla, idadi ya wanaume wanaougua maradhi ya korona iko juu, lakini kulingana na Wizara ya Afya, wanaume wengi wanaugua maradhi mengine kama vile kisukari yanayowaweka kwenye hatari ya vifo. Dennis Matara, K24, Wikendi.